Platform Show. Platform Show.
Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Shekhe, kwa sasa hivi tunatoka msiba, tunatoka kwenye mazishi ya kijana wetu Muislamu mwenzetu ambaye tulimzika, alikuwa akiumwa kwa muda mrefu. Sasa na ujumbe gani ambao wewe kama Sheikh ambaye umesimamia mazishi haya ambao unaweza kufikisha kwa wananchi wa Burundi na dunia nzima kwa ujumla?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amalan. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba mauti na uhai ili atujaribu nani miongoni mwetu atakaotenda matendo yaliyokuwa mazuri. Na ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katujalia nasi kufikia kunako siku kama vile hii ya leo na kuwa katika mila na desturi na utamaduni wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufishe katika utamaduni huo na mila hiyo. Kwa kweli katika siku ya leo ni kwamba tumeshiriki mazishi ya kijana wetu, ndugu yetu, mdogo wetu, mtoto wetu Bwana Karim. Karimu ambaye alikuwa ni kijana wa Kiislamu na alikuwa ni Mrundi ambaye aliyezaliwa Burundi na akaishi Burundi na akajaribu kuisaidia Burundi sawa na uwezo ambaye aliyokuwa nao. Maadili ya sisi Waislamu ni kwamba mmoja wetu anapofariki, yani mmoja wetu anapokufa, sisi Waislamu sawa na mafundisho yetu huwa tunafanya haraka sana katika kumzika. Maana yake maisha yake ya duniani yanakuwa yamemalizika, anaanza maisha mengine ambayo ni maisha tofauti na haya maisha ambayo tuliokuwa nayo. Na ndio maana msioni ajabu Karimu alifishwa jana na haraka sana, na leo leo tukawa tumeharakia kanako kumzika. Na Muislamu anapokuwa amekufa huwa anafanyiwa mambo manne. Jambo la kwanza anaoshwa, jambo la pili anawekwa ndani ya sanda, jambo la tatu anasaliwa, jambo la nne anazikwa. Na ndiyo mambo ambayo Karimu aliyofanyiwa kwa kuwa na yeye alikuwa kunako imani na itikadi na utamaduni wa Kiislamu. Jambo ambalo tunaweza tukawafahamisha Warundi wote kwa pamoja na Waislamu wote kwa pamoja ni jambo ambalo kwa niaba ya familia ya Karimu, familia ya Karimu inatoa shukrani za dhati, inatoa shukrani za moyo, inatoa shukrani ndani ya roho kuanzia maradhi ya Karimu yaliyotokea. Maradhi ya Karimu yalikuwa ni maradhi kama maradhi mengine, aliumwa kama gisi wengine wanavyoumwa, na sio kwamba ni maradhi ambayo yako tofauti na maradhi mengine. Na kwa kweli familia sawa na uwezo walijitahidi kama mtoto wao, lakini kuna nafasi fulani walifika wakawa wamekwama sawa na ubinadamu na uwezo ambao uliokuwepo. Kwa hivyo ilibidi kama mtoto wa nchi aliomba msaada, familia iliomba msaada. Kwa kweli tunashukuru. Katika shukrani namba moja, tunashukuru kabisa serikali ya Burundi kwa mchango ambayo ikiongozwa na rais, kwa huruma ambaye aliyokuwa nao, kwa kuwa baada ya Karimu maradhi kuzidiwa, ilibidi familia ipige kelele kwa kuomba mchango, kwa kuwa ilionekana kwamba maradhi yake kusema kwamba yatibiwe Burundi itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo ikaonekana kwamba maradhi yake yatibiwe nje. Familia ilipopiga kelele, kwa kweli wananchi vijana wenzake waliitika kwa wingi, serikali iliitika kwa wingi, na mfano wa kuitika kwa serikali ni msaada ambao uliotoka katika familia ya rais. Kwa kweli, kwa niaba ya familia na kwa niaba ya watu waliokuwa karibu na Karimu, wanamshukuru rais kwa huruma, Wanamshukuru rais kwa kuwa karibu na wananchi wake aliposikia tangazo, na tunaamini kwamba familia ya rais isingelifikia kuchukua uamuzi wa kuja kutusaidia kama rais asingelikuwa na yeye ameunga mkono. Bimaana rais aliunga mkono imani ya kuonesha kwamba yuko karibu na raia zake na anapenda raia yake. Kwa kweli tunamshukuru rais na familia yake na mchango ambao walioutoa tunaushukuru. Jambo la pili, tunashukuru wananchi wote kwa jumla ambao waliosikia sauti ya Karimu, wote kwa pamoja walitoa kile ambacho walichokuwa nacho. Wavingi walitoa, hawakuangalia udini, hawakuangalia utaifa wala hawakuangalia nini. Walimchukua tu kama Karimu ni mtoto wa nchi, ni Mrundi na lazima Mrundi hawezi akapata matatizo, na wao wako na uwezo, walimchangia. Wa kikubwa alitoa kikubwa, wa kidogo alitoa kikubwa, na katika kuchangia hata mtu mwingine alikosa cha kuchangia, basi akawa amemwombea dua. Mchango huu familia inasema haina cha kuwalipeni isipokuwa wanawashukuruni tu, japokuwa yaliyotokea yametokea, lakini wameonesha moyo. Kisha jambo la tatu, tunashukuru watangazaji wote kwa jumla ambao waliochangia kupeperusha sauti, kuzitoa huku na huku, na wakazipeperusha, wakaweka vipindi aina mbalimbali kwa kutaka kumsaidia ndugu yao Karim. Kwa kweli watangazaji, wanahabari wa vyombo mbalimbali, wa ma-TV, vijana, kwa kweli kwa niaba ya familia nyote kwa jumla, familia inawashukuruni. Mlifanya kazi kubwa sana. Alafu katika maisha ya wanadamu, watu wanapokuwa wanaishi wanadamu, kwa niaba ya familia pia, familia inaomba msamaha kwa yale yote ambayo yanaweza kuwa ametokea sawa na ubinadamu. Unajua mtu unapokuwa unauguza huwa panatokea mengi sana. Ni ya kibinadamu, haya tuyaelewe na tuyafahamu. Kwa sababu unapokuwa unauguza, kuna kipindi unauguza, maradhi yanakwenda yanazidi, yanakuwa mengi. Alafu baada ya hapo kila mtu anakuja analeta leta la kwake. Huyu anakuambia hivi, anakuambia hivi. Sasa kwa hiyo kama inaweza kuwa imetokea kwa bahati mbaya, mtu akawa amesikia neno ambalo huenda halikumfurahisha, sawa kwa watangazaji au kwa wale waliochangia au kwa wale waliotoa msaada fulani, kwa kweli tunawaomba msamaha. Malengo yalikuwa sio hayo. Na sisi Waislamu tuna imani yetu. Sisi imani yetu ni kuonesha kwamba kile chenye Mungu ametaka ndio chenye Mungu anafanya. Mungu aliamua Karimu afie katika nchi yake ya Burundi, na ndiyo maana hata jitihada zote ambazo familia ilifanya, imehangaika usiku na mchana, wamelala katika kutafuta na jitihada aina mbalimbali, yote hayo hayakufua dafu. Hata viongozi na serikali wamechangia, lakini kwa kuwa Mungu alikuwa amekwisha andika kwamba Karimu atafia hapa Burundi, ndio amefia Burundi. Na kweli jitihada zilikuwa kubwa, jitihada zilikuwa nyingi. Nadhani nyinyi wote mliona, nyinyi watangazaji hamkulala, serikali haikulala, hata madaktari ambao walikuwa wanamfuatilia kwa karibu na wao pia walijitahidi kwa kutaka kuokoa maisha ya Karimu, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amekwishaona kwamba nafasi yake ya Karimu imefikia ndio ya mwisho. Hakuna mwanadamu ambaye angemzidishia wala akampunguzia. Kwa hivyo tunawashukuruni. Yale ambayo yaliyotokea ni ubinadamu. Ya Karimu kwenda kutibiwa Nairobi, ya Karimu kwenda Marekani, Belgike, inaonekana kwamba yale yalikuwa tu ni matakwa ya binadamu, lakini Mungu alikuwa amekwisha andika ya kwake. Kwa hivyo ndugu zangu, tunawashukuruni kwa dhati na mchango wowote tunawashukuruni, na kwa niaba ya jamii ya Kiislamu, na pia tunawashukuru wale wote ambao katika kuchangia hawakutazama Karimu ni nani, walimchukua tu kama ni mtoto wa nchi, wakamkamata kwamba ni kijana wao. Sasa kwa hiyo tunawashukuruni wote kwa pamoja. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Moyo huyu wa Karimu, moyo huyu ambao mliouweka kwa Karimu, endeleeni kuwa mnauweka kwa mwingine yoyote yule, na yoyote yule ambaye atakayekuwa na shida, akawa na maradhi, akawa na matatizo kama haya aliyokuwa amemtokea Karimu, tunawaombeni, tunaiomba serikali kama mzazi, na tunaomba watangazaji kama mlivyojitolea, na tunawaomba Warundi wote kwa pamoja wawe na moyo wa kumsaidia kama walivyojitolea kwa kumsaidia Karimu. Yasiishie hapa hapa kwa Karimu, isionekani kwamba mtu amekatika nguvu kwa kuwa Karimu amechangiwa alafu hakwenda. Hapana, ni makadara yake Mwenyezi Mungu, ni Mungu ndio alikuwa amekwisha panga, wala hatungebadilisha kabisa yale ambayo Mungu alikuwa ameshapanga, wala mtu asiwi na fikra yoyote Sijui familia ilikuwa ni familia ilikuwa inalala usiku na mchana inatafuta namna mtoto atakavyopona, serikali kadhalika na wazazi na watu wote, lakini Mungu alimpenda zaidi Karimu kuliko gisi tulivyompenda sisi. Kwa kweli Karimu siku zake zimemalizika, amestiriwa, amezikwa, na tunawashukuru na wote waliefika kunako kilio cha Karimu, na wote waliochangia moja wala mbili, na wote walioleta fikra, wote kwa pamoja, na nyinyi watangazaji tunawashukuruni kwa pamoja, na hasa shukrani zetu tunazipeleka kwa rais na familia yake na wale wote waliochanga kwa kuweza kumsaidia Karimu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na mzidi kuendelea kuwa mnawachangia wengine. Sisi Waislamu baada ya mtu kufa huwa tunakaa siku tatu, na hizi siku tatu zinakuwa ni siku za kuomboleza. Na hivyo na nyinyi mmeona kwamba Karimu amemwacha mama yake, Karimu ameacha familia yake, na tunawaombeni ule upendo mliokuwa nao kwa Karimu usimaliziki kwa Karimu. Mumtazame mama yake, mtazame familia yake, kama kuna chochote msaada wa fikra, kama kuna chochote msaada wa kuungana, muwe tayari, kwa sababu yeye ndio alikuwa mtoto mwanaume ndani ya nyumba, ndio alikuwa anamtazama mama yake, ndio alikuwa anatazama familia yake. Asanteni ndugu zangu, tunawashukuruni. Kilio kinaendelea na sisi ni Waislamu, tunatumia maadili yetu ya Uislamu na ndiyo hayo. Na katika mafunzo yetu tunasema anayekufanyia wema muombee dua, mrejeshee wema. Na sisi wale wote waliotuchangia walifanya wema, na sisi wema wetu tunawaombea dua. Mungu awape amani, Mungu awape usalama, Mungu awape utulivu, na kile chenye waliochangia Mwenyezi Mungu awape badala ya kile alichochangia. Na tunaomba samahani kwa yale yote yaliyotokea, yale yaliyosemwa, yule aliyofikiria vibaya, yule aliyohisi kwamba amesemwa, yule aliyohisi chuki akaona kwamba nguvu zangu nimetumia kwa kumuokoa Karimu zimepotea bure. Hapana, tunamwomba msamaha. Azidishe, azidishe, azidishe upendo wake, azidishe na wasaidie na watu wengine. Familia tumejali msaada wenu na tunaushukuru. Asanteni.
Platform Show. Platform Show.